Kupungua, vijana wengi wametakiwa kubadili mkondo wa masomo yao na kukumbatia mafunzo ya ufundi kama njia ya kujiajiri. Matumizi ya teknolojia za kisasa kama uhalisia pepe maarufu kama virtual reality katika mafunzo ya uchomeleaji wa vyuma umetajwa kuwa na ufanisi zaidi. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Kazi ya uchomeleaji wa vyuma ambayo hapo awali ilionekana kuwa ya nguvu na inayotawaliwa na wanaume, sasa imekumbatia teknolojia ya kisasa ikiwemo uhalisia pepe maarufu kama virtual reality na kuwapa maarifa mafundi wenye ujuzi kwa soko la kisasa la ajira. Taasisi mbalimbali zimekumbatia teknolojia hii ambapo wanafunzi wanatumia teknolojia hii kuboresha ujuzi wao wa uchomeleaji, hatua inayopunguza utumiaji wa vifaa huku ikiimarisha usahihi wa kazi.
International Welding Specialist, International Welding Engineer, and International Welding Technologist. These are pathways that can really transform lives because you become a world-class skilled welder.
So the advantage of this technology, we have what we call an Oculus. This one will give you 100% concentration without external disturbance or other disruption. You concentrate.
Wakiwa wamejizatiti kwa ujuzi walioupata kupitia mbinu za kisasa za mafunzo, vijana sasa wanalenga soko la ajira la kimataifa.
You get to experience whatever you're going to do in the workshop, the actual welding in the workshop. So VR, it really helps because it reduces the time you're going to use in the workshop, because you already find the workpiece set there. You just choose the metal you're going to weld.
Even though hii welding naona ni kama ni field ya wanaume, I can see tunaweza leta kitu mzuri as a young women tumejoin huku. I believe tutafanya kitu great huku welding.
Teknolojia ya kisasa katika mafunzo ya uchomeleaji imeundwa kukidhi mahitaji ya soko la ajira, huku ushirikiano ukiwa tayari umeanzishwa na sekta za utengenezaji bidhaa na tasnia ya utengenezaji wa magari.
To ensure that each and every learner realizes their potential, uses it to the maximum so that they are able to achieve their desired career goals.
I have come to realize that opportunities are there, and most of us, like youth, we think that there are no jobs, but come and learn a new skill.
Robert Gakure, TV47.